Yani da. Yani siku hiyo ingekuwa hata leo mimi naitamani kweli kweli yani. Sawa. Yani ingekuwa hata kama leo hii yani. Tunaondoka hapo tunaenda uwanjani.
Itawauma, tutawakera, itawauma, tutawakera, itawauma, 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 itawauma. Haya, wache wavimbe, wanaishi kwa kukariri, wache wavimbe, wache wavimbe, wanaishi kwa kukariri, wache wavimbe. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Bwana, sasa baada ya kusikia machache kutoka kwa wanasimba, nadhani wanasimba wengi wanatamani kujua hali ya kikosi ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu tumeshuhudia kwenye magazeti Fabrice Luamba Ngoma yeye akisema kwamba wataonyesha Jwaneng Galaxy. Sasa tuko na semaji hapa, nadhani semaji
Ya makombe tutachukua, ila waandishi mnione na mimi niko hivi, au sio? Tawi letu liko pale, walemavu wa macho tuko pale Kinondoni. Hizi hapa fimbo mmetupa wenyewe. Haya, waandishi mnasemaje? Niimbe simbe? Niimbe nyimbo gani? Labda inahusu nini na nini? Simba mkoazi mkoazi, niwaachie au siwaachie? Simba Msimbazi wanangu, si hatutesi na kitu chochote. Simba Msimbazi sisi hatutesi na kitu chochote. Mama tukicheza kesho kutwa, e bwana, tukicheza kesho kutwa wote tuunganike kuishabikia Simba. Simba Msimbazi Center, nyosha mikono juu. Hata hatuna nauli, kwa miguu twende.
shamaliza.
Haya mwanangu, mwanangu nakukubali. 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 Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Asante sana. Simba ni ya watu wote, na mwaneto ametuburudisha hapo kwa muda mfupi. Itabidi arudie tena nyimbo yake au washapepea?
Kula nyoya.
Ana muda wa kusubiri. Haya ndugu zanguni, tunamalizia malizia. Na mbona magazeti machache?
Tumesema tusome habari za Simba tu.
Ndio.
Ziko chache.
Magazeti machache, naona matatu tu. Mwananchi, Raia Mwema na Mwanaspoti.
Simba halijatoka, Simba halijatoka.
Nchi na magazeti mengi, kuna Uhuru, sijui
Sports Extra halijatoka. Ndio ni michezo haya.
na.
Ni wana Simba naomba inua mikono kideyari mwendo malingo. Haya mwanangu mwendo malingo. Wana Simba mwendo malingo. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Asante sana. Sasa tuungane na mzee wetu Mwakitalima ambaye yeye atupe neno kidogo kuelekea kwenye huo mchezo, lakini pia joto lilivyo yeye analionaje? Joto lilivyo yeye analionaje? Wana Simba wanaenda kutoboa?
Wana Simba. Ameguna jamani. Do. Mimi niwaambie tu, watu wanakwambia sijui Wydad wamekuja kutuchunguza. Tulishachunguzwa sana sisi toka tunaanza kuingia robo mwaka 1993, watu walishatuchunguza sana. Tena tunaomba waungane kama wanavyoungana. Tumewasikia kuna watu viherehele wana visununu, tunawaambia waje.
Waje tena kwa wingi, waje waangalie pila biliani, pila minyamanyama, pila kachumbali, mipasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Waje watamuona mnyama. Ogopa sana mnyama akifika hatua kama hizi. Yaani kama mnaifahamu Real Madrid, sijui wale nini PSG, wakifikaga maeneo ya robo kama mbogo aliyejeruhiwa. Sasa Simba ole wako umjeruhi, alafu karisasi kakapita tu kwenye kwapa la Simba, akikukuta. Tunawambieje? Kwanza tutaiweka full house pale Lupaso, tunaujaza uwanja. Sisi ndio historia zetu, ndio kazi zetu, ndio starehe yetu. Sisi starehe yetu mpira. Sisi hatuna starehe ya kupaka bleach kichwani. Sisi starehe yetu mpira, starehe yetu mpira. Sisi hatuna kutuishana mizigo. Unashinda alafu unazimia, ina maana umebeba mizigo mizito. Wanalishana matango poli huko barabarani, wataendelea kula matango poli mwanzo mwisho. Sisi tuna shida, tuna shida na robo, na robo ya tano tunaingia. Ina maana ndani ya miaka 5 sisi miaka yote tunagonga robo. Sasa wewe umeingia robo miaka 26 iliyopita, yani mtoto ana mjukuu ndio unaingia robo, alafu unatupigia kelele mtaani, nimeingia robo, umeingia robo. Watu wameiona theluthi itakuwa robo. Sisi hatuna shida nao, waache wahangaike, watahangaika. Robo, umeingia robo, watu wameiona theluthi itakuwa robo. Sisi hatuna shida nao, waache wahangaike, watahangaika, watapambana wanakojua. Ndiyo klabu ya kwanza Afrika kwenye mambo haya ya robo. Kuna mtu alikula hapo wiki Lupaso hapo, wakamuuliza Oroya, atawaambia habari yao. Unashinda goli 4 za papatu papatu, kelele nyingi, bleach kichwani kama mnaenda mkoleni. Hatuendi mkoleni sisi, sisi zetu kazi. Niwaambie tu wana Simba, tiketi zipo, nunua tiketi yako, chukua kichinjio chako, twende Lupaso tukamchinje Jwaneng Galaxy. Tena wanasema tuna kisasi naye, tuna vita naye, tuna vita naye. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ameingia kwenye mfumo. Yaani Galaxy ameingia kwenye mfumo, na wale wazoefu wa kwenda kuwapokea wageni wakampokea Jwaneng Galaxy, waende kwa wingi airport wakawahifadhi wanakowapelekaga kule, wapi sijui mnaita huko Kidimbwi, wawapeleke huko Kidimbwi, alafu wawarudishe Lupaso. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya. Sasa sisi tunasema tukutane huko, ndio kwa wanaume. Unapoingia kwa wanaume unakaa unatulia, sio unapiga piga kelele ha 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 na bleach yako kichwani. Kaa utulie, subiri wanaume. Unajua mwanaume anapoenda kazini lazima mama abaki nyumbani anakatakata vitunguu. Mama ametangulia, amekatakata vitunguu, ameandaa, amesafisha njia pale, mwanaume ndio anakuja anapita sasa na kwenda kusimama pale. Nunua tiketi yako mapema, tiketi bei rahisi tu, 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa wale wenzangu na mimi wale tunaokaaga kule kwenye minyamanyama mibiliani, 150,000 tu. Unakwenda kule una burudani tu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tiketi hapa zipo, utaingia tawini hapo unapata tiketi yako, tunakwenda kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa mnyama. Kuna watu nimewasikia mpo hapa, msafara wa mamba na kenge wamo. Ukiona Simba anatembea porini, ujue fisi yuko mgongoni, anasubiri mwamba amalize, yeye ale mifupa. Mpo hapa. Na kama mpo, tunakwambia toroka uje nyumbani kumenoga. Sisi hatumtukuzi mtu. Tunawaambia tu mgeni rasmi kwenye mechi hiyo ametangazwa, Enoki Inonga Baka Balaki. Hilo beki la Afcon, hilo beki la Afcon. Kwa hiyo
Haya jamaa, si mapenzi kwetu mamba.
hatari.